Inawezekanaje huyu mtoto akose ufunguo? Inawezekanaje? Ina maana huyu mtoto kweli anajua ananichezea ama ni vitu gani? Maanake kama sielewi elewi hivi, naona kama kuna cheusi chekundu kinachezwa. Ina maana huyu mtoto yuko tayari kufa kwa sababu ya bosi wake, eh? Ama huyu mtoto anataka tu niondoke tu hivyo? Lazima nimwonyeshe, lazima niipate hiyo funguo. Nikiipata funguo, lazima nitakuwa nimepata pesa na Kendi, maisha yangu yatabadilika. Nitakaa hapo na wategemea kila wakati gani? Kila wakati kuomba pesa kwa huyo mamdogo. Mamdogo mwenyewe msaada hana, ni anabadilika, utasema yani kama kinyonga vile. Sasa hivi unaweza kakubali, saa nyingine anaweza kakataa, hata aeleweki. Eh? Nakaa tu, nafanya nini sasa? Kendi, inabidi nifikirie kwa akili ya tofauti, la sivyo. Na kama anao wifi funguo, wifi si anaumwa, naweza nikaenda ofisini, no, nikaenda hospitali, then nikienda kule hospitali nikasachi pochi yake, ama nikaenda nyumba, lakini hajanijua bado, naweza nikakaachilia. Kama akana ufunguo, mimi kakazi gani? Sitaki kuua takataka isiyokuwa na mafanikio na mimi. Angekuwa na mafanikio na mimi hapo kweli. Nampeleka wapi mimi eh? Lazima niende nyumbani kwa kina wifi nikapangue, nikapangue, nikapangue. Ufunguo hawezi kwenda nao bana hospitali eh? Na mamdogo si atakuwa bize yuko na hospitali, ama watakuwa wameupeleka kwa mamdogo. Nianzie kwa mamdogo nijidai na sura ya upole mwenyewe, nimekuja nina mauchungu, kakaangu anaumwa sijui nini nini, sijamuona siku nyingi, kumbe wapi, natafuta vitu vyangu mimi. Ngoja kwanza. Kendi, akili inabidi ifanye kazi kwa haraka. Kendi mimi jamani, mbona mambo yanakuwa magumu kiasi hiki kwa upande huu ha? Yaani nilijua mimi naenda kimteremko tu, lakini mambo yameanza kuniwia magumu. Kendi, nitatoboa kweli? Nitatoboa jamani? Ha? Ha. Lazima nipate bwana.
Mpenzi, nataka ukumbuke siku zote katika maisha yako kulikuwa kuna Bwana Marius. Hata leo ukiniacha, tambua kulikuwa kuna Bwana Marius ambaye alisimama kama dume simba katika maisha yako. Ngoja niende msalani mara moja, nikirudi nije nimalizie nilivyoviacha mezani ili tuweze kuondoka mpenzi, tukapate mapumziko. Leo nataka mapumziko ya muda mrefu sana na wewe, kwa sababu nimekukumbuka na kila wakati huwa nakukumbuka, lakini leo nimekukumbuka zaidi mpenzi wangu, na nimeamua kusitisha kila kitu changu ili niweze kuwa na wewe karibu, japo kwa usiku mmoja tu. Nadhani huo na hilo halitakusumbua na hautokuwa uamuzi mbaya. Tina, niangalie machoni. Marius anakupenda. Let me go to the toilet, then we finish what we have in the table and then we are going home. Okay, baby?
Sawa simba langu, mimi nakupenda sana simba, kila wakati unanguruma lakini ung'ati. Sawa, na mimi nataka unikumbuke katika akili yako yote kwamba alitokea mwanamke, mwanamke shupavu anaitwa Tina. Haogopi, hatikiswi. Yeye akiamua jambo lake huwa analitekeleza kwa wakati. Nataka utambue hilo, na nataka utambue katika maisha yako, hata leo hii ikitokea ukanisaliti, ha? Tina, nitaamka tena na nitafanya maisha yangu tena bila kuwa na kinyongo wala kisasi chochote. Tina, ndivyo nilivyoumbwa, ni kukanyaga gia, kuongeza mwendo na kwenda mbele. Mpenzi, nakupenda sana ujue, na umenifundisha namna gani ya kupenda, sio kupenda vijana rojo.
Una mpango wa kuniacha? Mbona kuna maneno yako kama yana utatanishi? Ngoja niende chooni, halafu nikirudi utakuja kuniambia vizuri. Kuna vitu sijavielewa hapo wakati unaongea. But know that I love you deep down.
Mpenzi, nenda chooni bwana, usije ukajikojolea hapo eh? Utanitia aibu, hakuna utata wowote, ni mapenzi na mapendo tu. Unajua mimi mwanamke shupavu, ninapopenda napenda kweli kweli, nakamatia hapo hapo na wala siondoki.
Mpenzi, wacha woga bwana. Tina amesha fall in love. In love, deep in love. Baby, wewe ni wangu wakati wote. Yule mke wako, kina kasauti wako, hana nafasi kwako kama niliyokuwa nayo mimi. Naweza nikaamka usiku wa manane nikapiga Marius, I miss you. Na baby ukatokea ukaja. Eh? Kwa nini niongee maneno ambayo yanawalakini? Baby, tambua kwamba mimi nakupenda sana. Ndani ya moyo wangu kuna mtu mmoja tu, Marius. Oh my God. Deeply love. Deep. Rest in peace, stupid idiot. Unataka kunisaliti. Deeply love my foot. Mimi Tina, nimekupende wewe gaidi, mwenda wazimu. Yaani leo ndio mwisho wako. Unataka kuniwahi na mimi nataka nikuwahi. Wacha tuone mchezo huu utakuwa mtamu wa nani. Oh wow. I hope hii sumu itafanya kazi kwa haraka zaidi. Inabidi nimwambie tuondoke. Yes, ni bora akafie mbele ya safari kuliko afie hapa. Marius, wewe ni mjanja sana, unajidai wewe ni simba, lakini na mimi kwenye akili yangu nilikuwa na waza vile vile. Najua mipango yako ya kuniondosha, lakini hautofanikiwa kwa sababu na mimi na mipango hiyo hiyo, na nilikuhack bila we mwenyewe kujua. Stupid idiot.
I hate you, Tina. Yaani umekaa hapo kabisa. Mwanaume kama mimi nitamke maneno kwamba nakupenda. Alafu unaniongea maneno ya vitisho. Do you think kwamba nitakuacha hivyo hivyo? Rest in peace, Tina. Leo ndo mwisho wako. Marius hawezi kuvumilia hata dakika moja, hata sekunde moja. Sijawahi kuvumilia. Nasikia kutetemeka kwa hasira kila nikikutizama. Nimefanya tukio, nimejitolea tuunganishe kampuni, na unajidai you are smart. Sasa mimi ndo mpenzi wako. Ukiwa umekufa, kampuni inaweza kuichukua kirahisi. Ni ya mpenzi wangu. Mwanaume urojo hana cha kwake, aliondoka katika maisha yako. Marius, I am the man of the house. Hakuna mtu wa kuniambia kitu chochote. Even urojo nitamrejesha na atapotea.
Yaani yule bwana nimemfanyia kazi yake vizuri kabisa Victoria, huwezi kuamini. Nimefanya kazi kwa weledi mkubwa, nimemfanikishia jambo lake, ameweza kuvamia ofisi ya Chantel, lakini guess what, bado ananisumbua, hanilipi malipo yangu. Victoria, nafanyaje rafiki yangu? Hebu niambie, hali ya maisha yenyewe unaiona ilivyokuwa ngumu, alafu mtu anakataa kukulipa pesa yako, na pesa ilivyokuwa nyingi. Aliniahidi pesa nyingi, alinilipa kidogo tu, na huo ndo upumbavu wangu nilioufanya. Ningetakiwa nimwambie malipo nusu kwa nusu, nikimaliza kazi ananipa nusu nyingine. Sasa hivi ananitishia kunipoteza. Nimempa michoro yote kama ulivyonielekeza, nimpatie kila kitu. Victoria, kama nimefanya makosa hivi sielewi, yani nimebaki hivyo tu yani. Yule bwana mjeuri, yule bwana mjeuri, naweza nikamripoti katika vyombo vya sheria, lakini sasa na mimi nitafungwa, si nitakuwa nimehusika jamani? To hapo tu nawaza.
Ah, bibi we, mbona unalala? Nina wazo. Tunaweza tukawa tunamtumia meseji za vitisho, tukamwambia kwamba jambo lake alilolifanya tunalipeleka polisi, tulirekodi, ili tutakapomwambia hivyo atakuwa na wasiwasi, atakulipa pesa zako, kwa sababu watu ambao tunafahamu ni sisi tu. Niachie hiyo kazi, nitaunda meseji ambazo zitakuwa ni ngumu katika maisha yake. Na wewe siku nyingine ukiwa unafanya kazi, kabla hujaifanya hiyo kazi, hebu tushauriane kwanza, labda ningekusaidia kwa mawazo. Hebu angalia sasa namna ambavyo umebaki. Unafikiri yule bwana alivyokuwa mjeuri jeuri yule anaweza katulipa kwa wakati? Hebu angalia maisha yetu, tumekuwa ni kutanga na njia tu, ni kama kimavi. Tokea tumeondoka katika ile kampuni ya Gonzalo Enterprise, ni kupata tu kimavi kila tunapoenda, yani CV zetu zinaenda kufungia mandazi, inafungiwa mandazi, unaitwa, unapanga mstari, unakaa, unachechemea kwenye foleni, unafanya interview na uone.
Kama nakuelewa hivi Victoria, yule bwana sio mtu mzuri, kwa sababu angenilipa mimi ningetoka na wapi na yeye? Angenipa pesa yangu, ningekuja ningekugaia rafiki yangu, tungeendelea na masuala yetu, kwa sababu matukio yetu mimi na wewe waga tunapiga pamoja rafiki yangu. Hebu angalia, Ni kweli tokea tuondoke katika kampuni ya Gonzale Enterprise hatujapata ajira, na kila tunapoenda kwenye interview tunasimama mpaka visigino vinataka kuingia ndani. Tunafanya interview ya kwanza, ya pili tunaambiwa tumekosa, wakati tuna vigezo. Na watu ambao wanawaajiri wengine unakuta hata hivyo vigezo hawana. Connection, hatuna connection, hatuna ndugu waliokaa hizo sehemu ambazo hao ambao wanapata kazi wapo. Sisi tupo tupo tu. Sisi ndo wa kwanza katika familia zetu ambao kidogo tumesoma na kidogo tumebahatika kupata kazi. Ndo maana mambo yamekuwa magumu kwa upande wetu. Victoria, nisaidie rafiki yangu, nikipata hizi pesa hata wewe utakuwa mnufaika mmojawapo. Sawa, niachie mimi mwalimu mkuu, nitalitekeleza hilo na hakuna kitu chochote ambacho kitaharibika, na kuhakikishia tena pesa zetu tutazipata. Huyo bwana nitamgeuza chini juu chini juu kama samaki ambavyo anavyopakwa viungo ili aweze kulainika. Sasa tuweze kumtia kwenye mafuta aene viungo kila mahali. Huyo bwana atatuchezeaje mipesa yote hiyo? Tukipata hiyo mipesa, kazi chafu tunaachana nazo, tunaenda kufungua viduka vyetu, tunakuwa ni wadada wenye viduka. Ama unasemaje ndugu yangu? Hapo tutakuwa tumewini maisha, kwa sababu naona ajira hapa, ajira hakuna. Tutaishia kuvaa nguo hizi hizi kuanzia Januari mpaka Disemba. Kila mtu anatusema kaukani kuvae. Tuvae nini sasa wakati ajira hatuna? Nguo tulizokuwa nazo ndo hizi. Bwana, wanaelewa maisha tunayopitia eh? Wanaelewa tabu ambazo tunapitia sisi eh? Victoria, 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 mara umevaa nguo kaukani kuvae. Majirani wote wameongea, lakini inafanyaje Clara? Ndo maisha yangu haya.
Gauni la kuazima ndugu yangu limekuwa zito. Yaani hapa limekuwa zito Fatuma Kibadule, nimebebana na kitu Sikinde ndugu yangu. Jamani ninavyolisahau hili jina kama sio jina langu vile. Sikiliza nikwambie Sebastian, tukifika kwa ule mzee wacha nikwambie. Yaani uongee kama mtu kweli una akili timamu, manake ule mzee ana maswali. Anaweza kakupiga maswali mpaka wewe mwenyewe ukajisahau, yani ukaanza kusahau hata sehemu zako za siri zenyewe ukazisahau zinakaa upande gani. Yule mzee yani ana akili ya ziada babangu, mimi nakwambia. Ukifika pale sasa wewe nenda kalegelege, nakwambia anaweza kukukata kaush, ukarudi mabega hauna. Ndugu yangu, changamka ukifika kwa mzee pale, nena kwa lugha, sema mambo yote, yani wanenee baraka, waambie mambo yote yale ya kimungu Mungu. Mimi mambo mengine sijui, unajua kabisa jamani. Jamani, usitake kujua mambo mengi, sijui unanielewa Sebastian. Yaani ukinifelisha kule jua umenifelisha mambo mengi Sebastian. Nimekuchukua mpenzi wangu kwa sababu najua wewe unaweza
Sasa ukienda ukiongea hivyo kwa huyo baba yako, huoni kwamba atatushtukia sisi ni namna gani vipi? Senda kanisababishia matatizo mimi nikaja kunyongwa kwenye nyumba za watu. Sikiliza nikwambie, Fatuma, mpenzi wangu mimi ambaye nimejitolea kindakindaki kwenda kulipuliwa mabomu, kwa sababu hapa jua kwamba tunaenda kwenye vita kama Russia na Ukraine. Wewe sikiliza nikwambie, wacha mchezo. Nikifika pale vifungu vya Biblia tuachane navyo, ni sala na maombi, ni sala na maombi na kuambiwa mambo mazuri ya Mungu. Sasa wewe unatakiwa uanze kuishi kwa kubadilika. Wacha kuniambia Sebastian kimepanda, Sebastian kimeshuka. Unaona hata mimi ninavyoongea kwa utulivu, naongea kwa namna ambavyo wachungaji waga wanaongea, na unaniona namna hii leo hadi nimeenda kutungua koti.
Ha? We bwana, kama uelewi hivi, sijui una kitu gani na wewe. Mimi naongea mbwembwe hizi, niko barabarani. Nikifika pale kwa mzee, Bwana Yesu asifiwe, utukufu sijui nini, mimi nitajua pale. Yaani nitapanga maneno ndugu yangu, mimi kudanganya nina kipaji hicho. Mimi kudanganya naweza. Sasa ndugu yangu wewe ukifika pale ukang'ate ulimi tena, utakuwa umeniponza ndugu yangu. Nimeshazima gauni la watu, nimevaa ukubwa wa gauni na kwambia hapa nimelemewa, alafu pale ukatia aibu. Bwana wewe hutopata kitu chochote, na mimi Fatuma Kibadule utakuwa umenisahau. Tamtam zote tutakatisha. Vitu vingine vyote tutakatisha. Urudi kwa mke wako ndugu huyo ambaye unasema sijui mshirika mwenzio, sijui vitu gani, sijui mlifunga ndoa, sijui mlifunga kamba, mimi sielewi. Utarudi huko huko ulikotokea. Mie ninachotaka pale ukajimwage uwanjani, ujimwage uwanjani kweli kweli. Ninachotaka babangu apate kuniamini kwamba mimi kweli mimi ninasali na nimeamua kubadilika ili mali anipatie. Maanake kakangu namuona sasa anataka kunizidi kete na mimi siko tayari.
Mimi sijui, ila Unadanganyaje maneno ya Mungu mbele ya baba yako? Unajua hata mimi mwenyewe Sebastian, mchungaji Sebastian, unaniingiza katika dhambi. Unaelewa hilo? Wacha nianze kukuhubiria sasa. Unatakiwa uanze kubadilika kutoka ndani yako na ndipo ubadilike katika huku nje. Umesikia wewe? Kama baba yako anataka uitwe Sikinde, ina maana anaelewa kwamba hilo jina Sikinde lina maana gani katika upande wako. Sasa wewe Sikinde, wewe endelea kufanya ya dunia huku unaendelea kumdanganya baba yako. Nakwambia utapigwa na kimbunga kikali hapo katikati, watakubonyeza, wakubonyeze, wakubonyeze mpaka upotee katika anga la dunia hii. Sikinde, unatakiwa ubadilike. Hata mimi ndani yangu ambaye ni mchungaji feki naonyesha kwamba unatakiwa ubadilike. Maisha ambayo unayaishi sio maisha ambayo ni salama. Umesikia Sikinde? Mambo ninayonena kutoka ndani ya roho yangu ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu angependa.
Mbona sielewi? Mbona marienge marienge bwana, akili yako iko nzuri. Usikute nimekubeba bwana nikajua mtu mzima, kumbe bwana wewe kichwani hauko salama. Fatuma Kibadule, usikute nimebeba mtu nikajua kwamba napeleka mchungaji, kumbe jamani uko kichwani ni amelipuka mafuta taa, petroli zimechanganyika na mafuta kule, ukiwasha wazi kiberiti moto wa uzimi. We bwana, mbona sikuelewi? Hebu niambie, uko sawa sawa kichwani? Kichwani kwako ni salama? Manake mimi sikuelewi. Tunaenda lakini unaanza kuongea vitu vingine kama sivielewi hivyo. Uchungaji huo umeutoa wapi? Bwana, ulivyokuwa mzinzi, umemwacha mke wako dukani kule anakaa kwenye kile kiti mpaka vipele vya matako vimemtoka. Ndugu yangu, mimi niko na wewe, tunaenda wote, na nimekuambia mimi lengo langu mimi nataka nipate mali bwana wewe, ili niendelee na maisha yangu vizuri. Wewe unaona kama huo uongo mbaya? We bwana, unataka mimi nikae huku duniani niteseke? Kwa hiyo mnapenda mimi nikiteseka, Fatuma Kibadule, nianze kutembea leo na mwanaume huyu, mwanaume yule, mwanaume yule, nipate riziki. Wewe ndio kazi unayoitaka mimi nifanye, mchungaji fake. Yaani mamdogo leo atajua. Hapa nimebeba na kibegi kabisa. Yaani kama naenda kumwakilisha hivi. Kumbe naenda kumtafuta mtu aandike barua ya uongo. Kama Baba Dorian namna ambavyo anaandika. Nataka nikamtafuta au niende kwa yule ambaye alikuwa ananifundishaga muziki aandike barua. Nimekula na mchomekeo kabisa hapa, naenda kwa mamdogo. Hey, naenda kumwambia namna ambavyo Baba Dorian anampenda, amemwaga makopa kopa kwenye barua ili atakapokaa huko gerezani akae na imani ya kwamba Baba Dorian anakuja. Kumbe Baba Dorian atajaandika kitu chochote. Yaani mamdogo anataka kuja kutuharibia familia. Mimi familia imenipenda kama ni. Yeye mwenyewe alikuwa ananinyanyasa mimi. Alafu anataka kuja kutuharibia familia, anamtuma yule yule anaongea kama cherehani. Sasa ngoja nimuonyeshe na mimi Rebecca, mimi ni mjuzi. Hii barua inaenda kuandikwa na mtu huko. Alafu namwambia leta vile vyeti vya ndoa. Akileta vyeti vya ndoa, mimi sasa sitampelekea Baba Dorian, yeye mwenyewe atajua Baba Dorian atafanya nini. Mimi simtaki mamdogo.
Mke wangu, tunafanyaje? Nasikia sekretari hayupo na hajaonekana, na kila akipigiwa simu hapatikani, na nimejaribu kumtafuta bado sijampata. Mke wangu, tunakaa hapa tunaendelea kupoteza muda, kule mambo yetu yanaendelea kuharibika. Yule sekretari ni mtu ambaye namwamini pale ofisini kuliko mtu mwingine yoyote, na ni mtu kama ujuavyo, tumempatia mamlaka yote. Sasa itakuwaje? Ameenda wapi? Kwa sababu hata simu yake sasa hivi nimepiga haipatikani. Hicho ndo kinachonitia hofu zaidi, na polisi wamesema tusubirie ili tuweze kuandika ripoti. Tunafanyaje mke wangu? Hebu niambie, labda wewe mama una wazo la tofauti kabla mambo yetu kule hayajaharibika. Mke wangu, nani atakuwa amemchukua sekretari? Na hata kama kungekuwa kuna shida, ina maana ndugu zake wangekuwa wanajua. Mbona nimeuliza ndugu zake nao bado hawajui? Hicho ndo kinachonitia hofu.
Hicho ndo nilichokuwa nakwambia mume wangu. Sikiliza nikwambie Larry. Tuachane na mambo ya kukaa hapa hospitali. Tuambie daktari waandike ripoti kwamba tayari tumepona. Tutaenda kufanyia mazoezi na kila kitu nyumbani. Wakati tunajidai tunafanya mazoezi, tunaweza tukamtoroka mama na kwenda katika ofisi yetu, tukaangalie kama mambo yako shwari. Je, ile safe uliilock vizuri? Kwa sababu kumbuka pesa yetu yote iko kule. Larry, sikiliza nikwambie mume wangu. Hapa kuna mtu anaweza akawa anacheza mchezo. Mimi naelewa kabisa. Na sitaki kusema moja kwa moja ni nani ili usije ukaniona mbaya, lakini tuendelee kuchunguza. Lazima tutamjua. Anamshikilia sekretari kwa sababu gani? Wako watu wangapi pale ofisini? Kwa nini asimshikilie accountant, HR, ashike watu wengine? Kwa nini akamshike huyu sekretari? Ni mtu ambaye anajua kwamba sekretari ana mamlaka makubwa.